Hatimaye mchezo wa Tae Kwondo ambayo umaarufu wake unazidi kupanda humu nchini utatoa manufaa kwa vijana wa maeneo ya bonde la Ufa. Shirika la Champion Tae Kwondo Kenya na ya Victor Luke kutoka Canada itatoa mafunzo kwa chipukizi kutoka maeneo ya Kerio Flouspar na bonde la Ufa kama njia mojawapo ya kuchangia katika kunawiri kwenye mchezo huo nchini.
My school back home is very much like this. It's same caliber. Okay, so the children in this valley is receiving the same caliber facility as my own children back home.
Shule hiyo iligharimu shilingi milioni 17 na inalenga vijana wachanga sababu watakuwa na wakati rahisi wa kupata mafunzo na kuelewa haraka. Ni shule ya kwanza hapa nchini inayoweza kuwashughulikia wanafunzi 1000 na mafunzo kutoka kwa walimu kutoka nchini Korea.
The people of this valley will benefit from it. And if that is the case, then we will continue to support it and we'll continue to back up the school and the program back home in my country.
Shirika la Canadian People na Flouspar Kenya na ubalozi wa Canada hapa nchini ndio wadhamini wakuu wa mradi huu ambao utabadilisha taswira ya mchezo huo humu nchini. Nicholas Mudimba, KTN leo michezo.